Easter Sunday. Natumai tuko sawa.
Unatupata mbashara katikati mwa Rift Valley, Kenya. Hiki ni kisima cha Pure Gospel CFF Burnt Forest.
Tusome neno katika kitabu cha Mathayo 27, Mathayo 27 mstari wake wa 57. Ilipofika jioni, alifika mtu mmoja tajiri kutoka Arimathaya aitwaye Yosefu, ambaye pia alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Akamwendea Pilato ili amuombe mwili wa Yesu. Pilato akaamuru apewe. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tuko na wingi wa shukrani mbele za uso wako Bwana kwa mengi mengi ambayo umetutendea katika Easter ya mwaka huu. Tunaliheshimu na kulitukuza jina lako Bwana, tukiomba Mfalme uzidi kusimama nasi, uzidi kututetea, na hata tunaposikia ujumbe wa kufufuka kwake Kristo, Mungu ututangulie. Tuomba haya kwa imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Naomba upunguze sauti please. Sauti ipunguzwe kidogo. Good. Hapa tumesikia mtu mmoja anaitwa Joseph wa Arimathea, na huyu Joseph wa Arimathea Biblia inasema alikuwa mwanafunzi wa siri wa Yesu Kristo. Kuna wale wanafunzi ambao tulikuwa tunawajua sisi wote, the 12 disciples. Lakini huyu Joseph of Arimathea alikuwa miongoni mwa wanafunzi wengine wengi, maelfu na maelfu, walikuwa wanafunzi wa siri wa Yesu. Hawakujitokeza wazi, lakini walimfuatilia Yesu, walijifunza kwake, walikuwa imara na yeye. Praise God. Joseph of Arimathea alikuwa mwanafunzi mwaminifu wa Yesu, mwanafunzi ambaye hakujitokeza kama akina Judas, kama akina Petro, kama akina John, kama akina James, wale ambao walionekana. Lakini Joseph of Arimathea alikuwa mwanafunzi kama mimi na wewe. Kwa sasa mimi ninajua nyinyi ni washirika wangu kwa sababu huwa mnakuja kanisani, huwa ninakula sadaka yenu, huwa mnaniombea, huwa mnanishikilia. Lakini pia ninaamini ya kwamba kuna wanafunzi wengine wengi ambao wanasema ni wanafunzi wangu, ni washirika wangu, hata kama hawako hapa kanisani, they are there, kama Joseph of Arimathea. Na kuna kitu moja ambacho mimi ninafurahia na huyu mwanafunzi anaitwa Joseph of Arimathea. Watu wengi huwa wanadhana, inaitwa dhana ya kwamba wale watu ambao ni wanafunzi wa Yesu ni maskini, wale watu ambao ni Wakristo waaminifu ni maskini. Lakini huyu Joseph of Arimathea alikuwa tajiri mkubwa. Na ninataka uangalie sasa mwingine kwa macho, muangalie, mwambie tunahitaji matajiri kanisani, sio maskini peke yao, tunahitaji matajiri kanisani. Huyu Joseph of Arimathea, wakati ambapo Yesu alikufa, alisimamia mipango yote ya mazishi peke yake. Yeye hakuitisha harambee, yeye hakuambia mtu amuongezee ile pesa ako nayo. Alitoa kila kitu yenye ilihitajika ya mazishi ya Yesu, ni yeye aliofa peke yake, mpaka akaofa kaburi yenye yeye alikuwa amechonga ikiwa yake, Yesu azikwe huko, na yeye mwenyewe akaenda kumzika. Zile mavazi yenye Yesu alifungwa nazo, zile sada, alinunua peke yake, kila kitu. Kama kuna mokimo ilipikwa ni yeye, kama kuna MC alilipwa ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Matajiri wakiwapo katika huu ufalme, hatutakuwa na stress, mambo yetu itakuwa sawa. Kwa hivyo Joseph of Arimathea alichukua hatua ya kumpeleka Yesu kwa kaburi, na ninataka sasa tufuatilie mbio mbio, tukifuata maandiko, Ili tupate enough evidence ya kuonyesha ya kwamba Yesu Kristo yuko hai. Yesu Kristo yuko hai, sio kwa kusema tu, tuko na enough evidence. Siku ya leo nataka kukupeleka kwa Bible pole pole, upesi upesi, pole pole, upesi upesi. Tunakimbia mahali pengine, pengine tunaenda pole pole, pengine tunaingia mpaka kwa maandiko tunasoma, pengine ninakuambia uende ujisomee nyumbani, kwa sababu haya maandiko ambayo nimeyaandaa kwa sababu ya siku ya leo ni mengi. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo mengine utaniruhusu nikupe nafasi uende ujisomee nyumbani. Kitu ambacho nilitaka kwanza iingie kwa mawazo yako ni kwamba Yesu Kristo kweli alikufa kwa msalaba siku ya Friday. Akakaa mpaka Friday saa 6 ya usiku akiwa ndani ya msalaba, kwa sababu Joseph of Arimathea alimuingiza kwa kaburi masaa ya jioni. Mnanielewa eh? Kabla ya sabato kuanza. Kwa hivyo alimuingiza kwa kaburi mbio mbio masaa ya saa 10 hapo. Saa 10, saa 11. Sabato ikianza 6, alikuwa tayari amemuingiza kwa kaburi. Na siku ya kwanza ya Wayahudi iliishia saa 6 ya usiku siku ya Friday. Wakasema that is one day. Siku ya Saturday kuanzia saa 6 ya usiku ya alfajiri ya kuamkia Saturday jana mpaka saa 6 ya usiku ya usiku wa leo kukuja Sunday, ikakuwa the second day kulingana na kalenda ya Wayahudi. Na siku ya tatu ilianzia saa 6 ya usiku, saa 7 ya usiku kukuja saa 8. Yesu Kristo, Biblia inasema aliamshwa na Roho Mtakatifu kutoka kwa kaburi. Alitolewa kwa kaburi na Roho Mtakatifu masaa ya alfajiri mapema siku ya Sunday. Mnanielewa? Kwa hivyo siku ya tatu alikuwa in the third day, ndani ya siku ya tatu. Malaika akasimama kwa mlango na kuambia kina mama, hayuko hapa, amefufuka. Bwana Yesu atukuzwe. Leo nataka tuende mbio mbio sasa, mnikubalie. Sasa tufungue Biblia zetu sasa, tuanze kukimbia kimbia tukiona evidence yenye inaonyesha hakika kweli Yesu amefufuka. Evidence ya kwanza tutaipata katika kitabu cha Marko 16. Marko 16, tukimbie pale. Marko 16. Wakati ambapo Yesu Kristo alifufuka, sikia, Sabato ilipomalizika, Maria Magdalena, Maria mama yake Yakobo na Salome walinunua manukato ili wakaupake mwili wa Yesu. Kumbuka hivi, katika kalenda ya Wayahudi mtu akifa alikuwa anawekwa kwa pango, tomb. Na kila wakati before aingie pale alikuwa anaangaliwa vizuri na anapakwa manukato ya bei kali yenye inaendelea kunuka, despite ya kwamba mwili wake una decay ama unaoza, manukato yale yanapigia juu ile harufu mbaya. Mnanielewa eh? Na wakati ambapo Yesu alipokuwa hai, kuna yule mwanamke alikuja akamwagia Yesu mafuta ya bei kali. Naomba nipunguziwe tu sauti hapo please. Kuna yule mwanamke alikuja akampaka Yesu mafuta ya bei kali kwa miguu na akampanguza kwa nywele zake. Na Yesu Kristo akasema hivi, huyu mama ameandaa mwili wangu kwa sababu ya kuzikwa. Na watu hawakuelewa. Yesu alijua ya kwamba wakati yeye atakufa haitakuwa na masaa ya kuenda kuosha mwili polepole, kutafuta hiyo manukato. Inasemekana hizi maduka za banki imekosekana, iendewe town kabla iletwe, sabato ilikuwa ifike. Na Yesu Kristo mazishi ya Yesu iliharakishwa. Kwa hivyo hakukuwa na nafasi ya kwenda kutafuta hiyo manukato. Bwana Yesu atukuzwe. Yule mwanamke ambaye alikuwa amempaka manukato yale, Yesu alisema huyu ameandaa mwili wangu kwa sababu ya mazishi. Tayari mimi niko ready, kila kitu ishafanywa, mimi niko tayari. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa hawa wakina mama walienda too late kwenda kupaka mafuta mwili wa Yesu, na already Yesu hayuko kwa kaburi, kwa sababu hawangeweza kwenda siku ya Sabato. Wayahudi wangewapiga na mawe.
Ilibidi wavumilie, wangoje sabato ishe, wabebane na mafuta ya bei kali, waende wakampake. Hebu tuangalie pale mbio mbio. Sabato ilipomalizika, Martha Magdalena, sikia, huyu ni mama ya kwanza, Maria Magdalena, Maria mama yake Yakobo na Salome walinunua manukato, wakakimbia waende wakaupake mwili wa Yesu. Sikia verse 2 katika kitabu cha Marko 16 verse 2. Asubuhi na mapema siku ya kwanza ya juma, mara tu baada ya kuchomoza jua, walikwenda kaburini. That is on Sunday asubuhi mapema, wale wamama walienda kaburini. Njiani wakawa wanaulizana wao kwa wao, ni nani atakayelibingirisha lile jiwe kutoka kwenye ingilio la kaburi? Hiyo ni swali walikuwa wanaenda wanaulizana, na tondu nĩtuokĩra na twateng'era rĩ, na sisi ni wakina mama, na ile mawe tuliona iliwekwa kwa mlango hiyo kaburi ni kubwa, nani ataenda kutusukumia? Hata hawakukumbuka kuita mzee mmoja wa kijiji aende awasukumie. Walichomoka tu hao wakina mama, hata hawaogopi. Unasikia ni alfajiri mpaka kuna giza, na wanakimbia wakiambiana, hata juu tunaenda nani ataenda kutusukumia jiwe? Lakini walipotazama wakaona lile jiwe ambalo lilikuwa kubwa sana lilikwisha kubingirishwa kutoka pale penye ingilio la kaburi. Walikuwa wakiingia mle kaburini, wakamuona kijana mmoja amevaa joho jeupe akiwa ameketi upande wa kuume, nao wakastaajabu. Yule malaika, sikia, mbeleni tumeambiwa ni kijana, lakini sasa verse 6 inasema yule malaika akawaambia. Kumbe yule kijana alikuwa ni malaika. Yule malaika akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayuko hapa, tazameni mahali walipomlaza. Lakini nendeni mkawaambie wanafunzi wake pamoja na Petro kwamba atawatangulia kwenda Galilaya, huko ndiko mtamuona kama alivyowaambia. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa hawa wamama walipofika kwa kaburi, walipata kaburi jiwe limeondoshwa, na wakaambiwa na malaika, tazama penye alikuwa amelalishwa hakuna kitu. Evidence ya kwanza, nataka uende sasa ukiweka kitu na ukiandika mahali. Tunatafuta evidence ya kuhakikisha kweli.
Yesu yuko hai.
Haya, hebu rudia tukusikie na wewe.
Hizi ni baadhi za evidence. Yesu yuko hai.
Hizi ni baadhi za evidence Yesu Kristo yuko hai. Evidence ya kwanza, ambia mwingine, evidence ya kwanza ni empty tomb. Evidence ya kwanza ni kaburi yenye haina maiti. Maiti iliwekwa kwa kaburi Friday jioni, na leo Sunday asubuhi kwenda hakuna maiti. Although wale viongozi wa dini ambao walipanga Yesu auliwe, Matthew huwa anasema walilipa maaskari na kuwaambia endeni mseme, na ujue ni viongozi wa dini, na walilipa maaskari wakawaambia endeni mseme aliibiwa, aliibiwa na wanafunzi wake. Lakini ukweli wa mambo, Yesu Kristo hakuwa ameibiwa, ni kufufuka. Alifanya nini? Leo tunaangalia evidence ambazo zinatuonyesha kweli wazi kabisa Yesu Kristo yuko hai. Hiyo ndio ilifanya hawa wakina mama wawe wainjilisti wa kwanza wa kuhubiri injili ambao huwa tunahubiri ya kwamba Yesu Kristo amefufuka. Hawa wakina mama walikimbia wakiambia watu Nemorioku amefufuka. Mbeleni wa mama hawakuwa wanahubiri, lakini kuanzia Yesu afufuke, hebu angalia mwingine, kuanzia Yesu afufuke, wamama wakaanza kuhubiri. Bwana Yesu atukuzwe. Kuanzia Yesu afufuke, wamama ndio walihubiri wa kwanza. Injili ambao sisi wanaume tulikuja kuiendelesha ilianza kuhubiriwa na wakina mama wa kwanza, ya kwamba Yesu Kristo yuko hai, amefufuka. Wakati ambapo mimi ninajaribu kuimagine, wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake, alikuwa na watu ambao walimfuata, alikuwa na watu ambao walimpenda, wakaona kweli amewekwa kwa msalaba, wakaona kweli amenyalirwa kabisa, ameteswa mpaka amekufa na ameingia kwa kaburi. Matumaini ya watu wengi iliinama.
Watu wengi mioyo yao ilikuwa mizito, wakiona there is no hope. Hivyo ndivyo nimeletwa na Mungu siku ya leo nikupatie huu ujumbe. Watu wengi wanapitia changamoto za kila aina right now katika taifa la Kenya. Unakuta huyu analia haya, huyu analia haya, huyu analia haya. Hata nilisikia mwingine juzi alijitia kitanzi kwa sababu ya yale ambayo anayapitia, na ni wa huko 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 kwenyu huko. Lakini Yesu Kristo anakuja kutupa matumaini, despite ya kwamba lile tumaini ulikuwa unaona limekufa na limewekwa kwa kaburi, there is still hope. Kuna Roho Mtakatifu ambaye ataingia kwa lile kaburi na achomoe ushindi mkubwa. Tutoke mahali pale na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Hatutaendelea kufinyiliwa na shetani. Shetani ametutesa siku nyingi. Shetani ameleta, hata amejaribu kufungia Yesu wetu kwa kaburi na kutuonyesha there is no hope. Lakini kumbe amechelewa. Yesu Kristo amefufuka, hayuko kwenye kaburi tena. Matumaini yetu yamefufuliwa. Kuna tumaini jipya katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuone, tumesikia evidence ya kwanza ni kaburi liko empty na hakuna vile Yesu atarudishwa kwa kaburi. Yesu ameshatoka kwa kaburi na kaburi liko empty, na kuna wale ambao waliona kwa macho. Hawa akina mama wakasaidiwa na malaika, wakaambiwa angalieni muone kweli kabisa hakuna maiti pale. Evidence ya kwanza ikatokea mbele za mbingu na mbele zetu ya kwamba Yesu Kristo yuko hai. Bwana Yesu atukuzwe. Haya, tunaendelea kuona evidence ya kile ambacho tunasema ya kwamba Yesu Kristo yuko hai. Twende katika kitabu hicho hicho cha Mathayo, Marko, tulikuwa Marko. Hicho kitabu tu cha Marko 16 mstari wa 9. Usikie akina Martha, akina Maria Magdalena wameambiwa na malaika Yesu Kristo yuko hai. Akakuambiwa wao waliona kwa macho kweli Yesu yuko hai, walimuona. Hebu tukimbie hiyo hiyo yenye tulikuwa tunasoma 16 verse 9. Tuende pale verse 9. Yesu alipofufuka alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Maria Magdalena, yule ambaye alikuwa amemtoa pepo wachafu 7. Yesu Kristo alikuwa ametoa Maria Magdalena pepo 7 mbeleni wakati wa mishoni yake hii ya miaka 3. Mnaelewa? Haya, verse 10. Maria akaenda naye akawaambia wale waliokuwa wamefuatana na Yesu, waliokuwa wanaomboleza na kulia. Lakini waliposikia kwamba Yesu yu hai na kwamba Maria alikuwa amemuona, hawakusadiki. Maria mtu wa kwanza kuona Yesu after kufufuka, Bible imetuambia ni nani? Maria Magdalena. Yeye alimuona na macho, alimtokezea, na Maria akakimbia akaambia watu, ũrĩa wandutire ngoma e muoyo, nyinyi wacheni kulia na kuomboleza hapa. Lakini hawa watu hawakumsadiki, hawakumuamini, hawakuamini hiyo maneno kwa haraka. The same same utaweza kuisoma katika John chapter 20 verses 11 kuendelea hapo mbele kidogo. Wale wanaandika muandike mbio mbio, John chapter 20 verse 11 kuendelea, ya kwamba Mariamu Magdalena yeye alikuwa wa kwanza kuwitness na kuona kwa macho Yesu Kristo yuko hai. Tunaendelea kuona evidence za ukweli Yesu yuko hai. Tuone another evidence katika kitabu cha Luka.
Baadhi za evidence, Yesu yuko hai.
Yes.
Hizi ni baadhi za evidence, Yesu yuko hai.
Haya, tuko katika Luka 24. Tukimbie katika Luka 24.
Luka 24 ili tuone kama kweli Yesu Kristo ako hai ama unajua kama ni mtu mmoja aliona Yesu ako hai na akuja atuambie tunaweza doubt. Lakini kuna watu wengi ambao Yesu Kristo aliwaonyesha ako hai. Yesu baada ya kufufuka siku ya Sunday alikaa another 10 days. How many? 10. Yesu alikaa 10 days akijionyesha kwa hawa, akijionyesha kwa hawa, akijionyesha pale, akizunguka, akifanya hii na ile ingine, ili watu wawe na evidence ya kutosha ya kwamba yeye yuko hai. Luka 24, tukimbie pale. Luka 24 verse 13. Ikawa siku hiyo hiyo wanafunzi wawili wa Yesu walikuwa njiani wakienda kijiji kiitwacho Emau, yapita maili 7 kutoka Yerusalemu. Walikuwa wakizungumza wao kwa wao kuhusu mambo yote yaliyotukia. Walikuwa wakizungumza na kujadiliana. Yesu mwenyewe akaja akatembea na wao, lakini macho yao yalizuiliwa ili wasimtambue. Wakaulizana ni mambo, akawauliza ni mambo gani haya mnayozungumza wakati mnatembea? Wakasimama, nyuso zao zikionyesha huzuni. Mmoja wao aliyeitwa Kleopa akamuuliza, je, wewe ndiye peke yako mgeni huku Yerusalemu ambaye hufahamu mambo yanayotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamjibu, mambo ya Yesu Mnazareti, yeye aliyekuwa nabii mwenye uwezo mkuu katika maneno yake na matendo yake mbele za Mungu na mbele ya wanadamu wote. Viongozi wa makuhani na viongozi wetu walimtoa ahukumiwe kufa, nao wakamsulubisha. Sasa wanapea Yesu story. Yesu na hawajui ni Yesu wanapea story. Wanamwambia, imagine mpaka viongozi wetu wa dini ndio walimpeana na akasulubishwa. Naye Yesu amejifanya tu anasikiliza story. Lakini tulikuwa tumeegemea kwamba yeye ndiye angeukomboa Israeli zaidi ya hayo. Leo siku 3 tangu mambo haya yatokee. Sasa leo ni Sunday. Unasikia? Siku ya Sunday ndio Yesu ako na hawa wanafunzi. Isitoshe, baadhi ya wanawake katika kundi letu wametushusha wakienda kaburini leo alfajiri, lakini hawakuukuta mwili wake. Sasa wanapea story Yesu na wajui ni Yesu wanapea story. Hiyo utaenda ujisomee. Sitakusomea yote, lakini wakati ambapo walifika hicho kijiji cha Emmaus, Yesu alitaka kwenda, wakambembeleza, wanamwambia please usiende, imekuwa jioni, wewe fanya hivi, lala hapa na sisi, alafu kesho uamkie kwenda safari mzuri bila kukutana na wakora. Na Yesu akaingia nao hiyo nyumba yenye walikuwa wanaingia, wakaanza kukula. Wakikula, Yesu alichukua tu mkate moja akaivunja, anaanza kuambia hebu kuleni, kuleni, hebu chukua hii kabisa ukule. Wakati hiyo mkate ilivunjwa, ndio macho yao ilifunguka, wakajiuliza, no you know, kwani huyu ni nani? All the way tumetembea naye barabara tukipiga stori mpaka anatusikiliza, kumbe ni Yesu Kristo. Praise God. Wakawa kundi la pili kuweka evidence ya kwamba Yesu yuko. Tunaendelea kuona evidence ya kutuonyesha ya kwamba Yesu Kristo yuko hai. Hebu tusome verse 25 hapo mbio mbio ili isikuwe ni maneno yangu. Yesu akawaambia haya. Yesu akawaambia, ninyi ni wajinga kiasi gani? Ninyi ni wazito mioyoni mwenu kuamini mambo yote yanayonenwa na manabii. Je, hamkupasa Kristo kuteswa kwa njia hiyo na kisha aingie katika utukufu wake? Naye akianza na sheria ya Musa na manabii wote, akawafunulia jinsi maandiko yanavyosema kumhusu. Sasa Yesu Kristo, sasa wakati ambapo walimshamjua yeye ni nani, akaanza kuwaingilia na kuambia, Kwani nyinyi hamsomangi Bible? Mjue hiyo mambo yote ilikuwa lazima itokee. Yesu angesulubiwa na afe na afufuke. Na hapo ndipo in verse 26, hebu tumalizie hapo verse 26. Je, oh, sorry. Na walipojaribu kile kijiji walichokuwa wakienda, Yesu akawa anatembea mbele, lakini wao wakamsihi sana akae nao, wakisema, kaa hapa nasi, kwa maana saa hii ni jioni na ni usiku. Usiku unaingia. Basi akaingia akakaa nao. Verse 30. Alipokuwa mezani pamoja nao, akachukua mkate, akashukuru, akaumega, akaanza kuwagawia. Ndipo macho yao yakafumbuliwa, nao wakamtambua, naye akatoweka machoni pao. After all that, sasa mahali ambapo wamefika ndio wanarudi kujua kumbe ni Yesu ameshinda na yeye the whole day. Bwana Yesu atukuzwe. Hiyo ni evidence namba ngapi? Haya, twende evidence number 4. Ni 4. Haya, evidence number 4 katika kitabu cha John. Hizi vitabu zote utaenda ujisomee polepole na utazielewa. John chapter 20 tulikuwa tumegusa pale kidogo, lakini ni vizuri tukimbie tena. John chapter 20 tuko pale bio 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 bio. Yohana Mtakatifu mlango wa 20. John chapter 20 verses 19 to 23 pale. John chapter 20 verses 19 tuko pale. Mimi nimefika, sijui wewe kama umefika. Ikawa jioni ya ile siku ya kwanza ya juma, wanafunzi wake walikuwa pamoja, milango ikiwa imefungwa. Unasikia Yesu ameacha wale wengine pale Emmaus, the same same jioni. Halo halo, Mwathani agocwo, Bwana Yesu asifiwe. The same same jioni ya Sunday jioni, wanafunzi nao walikuwa mahali pengine, ati wamefunga mpaka mlango, wamefunga wakiogopa wale watu waliua Yesu wanaweza kutufuata na sisi. Wakafunga milango kabisa na chapi na kila kitu, wamejifungia ndani. Na kwa kuogopa Wayahudi, naye Yesu aliwatokea akasimama katikati yao akasema, amani iwe nanyi. Baada ya kusema haya, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Wanafunzi wake wakafurahi sana walipomuona Bwana. Yesu akawaambia tena, amani iwe nanyi. Kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nitawatuma nyinyi. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu akatokezea kwa wanafunzi wake kama wamefunga milango. Na hii ninataka sasa uanze kuona Yesu kwa njia ya tofauti. Yesu kwa ile miaka 3 alifanya kazi ya kuhubiri na kuponya na kufufua. Hakuwa akifanya hii yenye anafanya sasa after kufufuka. Wamefunga milango na Yesu Kristo anapita kwa wall, anatokezea hapa. Mmenielewa? Mmenielewa? Sasa Yesu Kristo akawatokezea, ndio huyu. Akaanza kuambia amani iwe nanyi. Akaanza kuambia ona, ona ni mimi nilikuwa nimedungwa. Ati anawafungulia mpaka nguo waone mahali alidungwa mkuki. Na akawaambia mimi nilitumwa, na sasa kuanzia leo na mimi na watuma. Bwana Yesu atukuzwe. Ni grupu ya ngapi yenye wameweka evidence? Ya kwanza kabisa tulisikia kaburi ilikuwa empty. Ya pili tukasikia Maria Magdalena aliona Yesu yeye mwenyewe. Ya tatu tukasikia wanafunzi wale walikuwa wanaenda Emmaus, walienda Yesu akavunja mkate wakamjua. Ya nne tumesikia wanafunzi hawa wengine walikuwa wamejifungia kwa nyumba na Yesu Kristo amewatokezea na wakamuona wakamjua ni yeye. Hiyo bado utaenda ujisomea katika Luka 24, ile bado tulikuwa from verse 36 kuendelea mpaka 43. Sitaki niishinde hapo. Tuende verse 24 ya hii John verse chapter 20 verse 24. Tukimbie pale nikuonyeshe another evidence. Another evidence. Kuna wakati Yesu amewaambia hii maneno yote, kuna mwanafunzi mmoja alikuwa ndani ya hiyo nyumba.
Akasema hata ukituonyesha mimi siwezi amini. Yedigethegia. Wacha niguze. Niguze nisikie kama kweli hapo msumari ulipita. Hebu tusome verse 24. Lakini Tomaso aliyeitwa Dismas. Tomaso alikuwa anaitwa Dismas, yani pacha, mmoja wa wale 12, hakuwa pamoja nao Yesu alipokuja. Ndivyo wale wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Lakini yeye akawaambia, nisipoona zile alama za misumari mikononi mwake na kuweka kidole changu kwenye hizo alama za misumari na mikono wangu ubavuni mwake, sitaamini. Baada ya siku 8, sasa shika vizuri. Tumemalizana na Sunday jioni. Sasa imeisha how many days? Baada ya siku 8, verse 26. Baada ya siku 8, wanafunzi wake walikuwa tena pamoja ndani ya nyumba, naye Tomaso alikuwa pamoja nao. Ndipo Yesu akaja, milango ikiwa imefungwa, na kusimama katikati yao, akasema, amani iwe nanyi. Kisha akamwambia Tomaso, weka kidole chako hapa na uone mikono yangu. Nyosha mkono wako uguze bavu yangu. Bwana Yesu asifiwe. After 8 days Yesu amerudi kuonekana kwao. Ile siku ya Sunday jioni Thomas hakuwa. Lakini after 8 days, hiyo ni wiki mzima imeisha, si ndio? Kwa hivyo ni next Sunday, next week Sunday. Yesu akawatokea tena, na that day aka make sure Thomas ako ndani. Siku ile ingine ya last Sunday Thomas hakuwa ndani. Na Thomas wakati alienda akaambiwa, alikataa na akakataa. Lakini leo Yesu hata hakuaddress hawa watu wengine, aliambia Thomas, oka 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 munyu oka. Guza na uweke mpaka mkono yako kwa bavu, useme kama kweli huyo ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Thomas amekuwa shahidi wa namba ngapi kuamini Yesu amefufuka? Ya 5. No tuthiĩte. Thank you, thank you, thank you. Haya, twende chapter 21 from verse 1. Hiyo ya John 21 verse 1. Usikie. Baada ya haya Yesu akatokea tena wanafunzi wake kando ya bahari ya Tiberia. Yeye alijionyesha kwao hivi: Simeon Petro, Tomaso aitwaye Dismas, yaani pacha, Nathaniel wa Kana ya Galilaya, wana wa Zebedayo na wanafunzi wengine wawili walikuwa pamoja. Simeoni Petro akawaambia wenzake, mimi naenda kuvua samaki. Sikia, wakati Yesu amekufa, Petro, Simon Peter mwenye tulisema last Sunday alisema hataachana na Yesu. Alisema mimi nimerudi kazi yangu ya kuvua samaki. Nao hawa wengine wakamwambia na sisi tunakufuata. Wakiwa pale, Bwana Yesu asifiwe, walivua samaki usiku mzima na hakuna kitu wanashika hata usiku mzima. Kufika asubuhi, ati asubuhi bado kuko na giza giza hivi, Yesu aliwatokezea. Yesu aliwatokezea. Ebu hii ilikuwa kazi kubwa sana yenye Yesu alifanya that day ya asubuhi ya mapema. Wacha tusome verse 4. Mara baada ya kupambazuka, Yesu akasimama ufuoni, lakini wanafunzi hawakumtambua kwamba alikuwa Yesu. Yesu akawaambia, wanangu, je, mna samaki wowote? Wakamjibu la. Akawaambia, shusheni nyavu upande wa kuume wa mashua yenu, nanyi mtapata samaki. Wakashusha nyavu, na tazama, wakapata samaki wengi, wengi mno, hata wakashindwa kuvutia vile nyavu. Samaki ikakuwa mingi, usiku mzima wameshinda hapo the whole night. Na unajua hawa wanafunzi kuongozwa na Peter walikuwa wavua wa samaki zamani kabla Yesu awaite wakiwa wanafunzi wake. Walikuwa expert na walikuwa wanajua usiku samaki inakujanga saa ngapi. Lakini hii siku wamezunguka hawakupata chochote.
Wakati ambapo Yesu alifika akawaambia mrushe upande wa right, wakarusha. Akikwenda kuvuruta neti haivurutiki, samaki ni mingi imejaa kwa neti. Na hapo ndipo Yesu Kristo alichukua samaki akaiwekelea juu ya makaa, ati akawachomea, wakakula ya nyama choma ya samaki. Na baada ya kukula, hapo ndipo Yesu alimuuliza Petro, Petro mwana wa Yohana, unanipenda? Petro akasema ndio. Akamuuliza, akamwambia, lisha kondoo wangu. Akaambiwa, Petro mwana wa Yohana, unanipenda? Ndio. Lisha wana kondoo wangu. Akaulizwa mara ya tatu, Petro mwana wa Yohana, unanipenda? Akasema, hata wewe mwenyewe unajua ninakupenda. Akaambiwa, lisha kondoo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Petro alimkana Yesu mara tatu wakati wa Thursday usiku, lakini baada ya wiki ingine mbili Yesu anamrudisha kwa kazi kwa kumwapisha mara ngapi? Tatu. Alimrudishia mara tatu, mara tatu ili arudi kwa kazi, na akaambiwa chunga kondoo zangu. Yesu Kristo alikuwa akimaliza kazi yake. Mnakumbuka katika uhai wake na katika kazi yake Yesu Kristo alikuwa amemwambia Petro, jiwe juu yako wewe jiwe, nitalijenga kanisa langu na misingi ya giza haitalitingiza. Bwana Yesu atukuzwe. Na wakati ambapo Yesu aliondoka aliwaambia nitatuma msaidizi, na Roho Mtakatifu aliposhuka ile siku yenye alishuka after another 10 days. Halo halo, Yesu Kristo alifufuka na akakaa 10 days akapaa mbinguni. After another 10 days Roho Mtakatifu akashuka. Sijui kama hiyo mmewahi jua hivyo. Wakati Roho Mtakatifu alishuka, mtu wa kwanza kujazwa na Roho Mtakatifu na kuhubiri Injili alikuwa Petro. Na Injili ikaanzia hapo, na kanisa likazaliwa siku hiyo, na pasta wa kwanza kuhubiri alikuwa Petro. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa ninataka tumalizie hivi. Tumeangalia hizo evidence, tumeangalia hizo evidence na tumeangalia hizo evidence ya kwamba Yesu Kristo yuko hai. Usikuwe na shaka ya kwamba Yesu Kristo yuko hai. Kile ambacho nimetumwa na Mungu nikunenee mchana wa leo ni kwamba hizo changamoto zote ambazo unapitia zinaenda kufika mwisho. Ile mambo unaona yamekufa na yamezikwa na sasa hakuna matumaini. There is hope. Mungu anakuja kuyafufua na yatarudi uhai jinsi ambavyo Yesu Kristo alirudi uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi imekufa, wewe mwenyewe ndio unajua na unasema hii hata haina matumaini, hii hata haiwezi rudi, hii imekwisha, imekwisha na imekwisha. But there is hope. Kama Yesu Kristo alifikia kiwango cha kupitia rejection, watu wakamkataa, hata wale alikuwa anafikiria ni wake kabisa wa karibu walimkataa. Kama Yesu Kristo aliuliwa akawekwa kwa kaburi, kama Yesu Kristo alinyamaza mahali ambapo kuna umaiti, kuna kukwisha, kuna kunuka, alinyamaza pale, na Roho Mtakatifu akafanya kazi ya kumfufua na kumtoa. He will do it for you. Bwana Yesu atukuzwe. Kufufuka kwa Yesu kunatupa matumaini kama kanisa siku ya leo, kwa sababu kama Yesu hangefufuka hata hatungehubiri leo siku mahali hapa. Tungekuwa tumejificha na aibu kubwa, tungekuwa hata hatutaki kusikika sisi ni wale wa Yesu. Lakini kwa sababu Yesu alifufuka, we are so proud, and that's why huwa tunakuja kanisani siku ya Sunday tukikumbuka siku hiyo ndiyo matumaini yetu ilifufuliwa. Siku hiyo ndio wokovu wetu uliwekwa muhuri ya kwamba Yesu Kristo alikuwa amekuja kututoa kwa umaiti. Dhambi ilikuwa imetuua, dhambi ilikuwa imetuweka mbali na Mungu. Yesu Kristo akafufuka, akaja akatuleta karibu na Mungu, tusimame tukiwa soldiers wa kusema there is hope in Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nasikia kufurahi na kuchangamuka kwa sababu ya kufufuka kwa Yesu Kristo.
Nasikia hii ndio siku ambayo Wakristo ulimwenguni wanasherehekea na kusikia vizuri sana ya kwamba our Christ Jesus is risen. Amefufuka na hayuko kwa kifo tena. Despite ya kwamba Simon of Arimathea alimuweka kwa kaburi na kila mtu akaona Simon ameweka Yesu kwa kaburi, lakini kulikuwa na Roho Mtakatifu ambaye alimchomoa kwa kaburi na akamweka wazi. Kukawa na siku 10 za kuweka evidence ya kwamba Yesu Kristo ako hai. Bwana Yesu atukuzwe. Mwathani agocwo. Mnifanyie hivi kama kweli unasikia Yesu Kristo yuko hai na haudoubt, hauna shaka. Inua mkono wako utumwambie Bwana asante. Tusimame kwa miguu tunapomwambia Bwana asante. Thank you Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe Kristo. Matumaini yetu yakawekwa hai kupitia kwa kufufuka kwa Yesu, ya kwamba sisi sio maiti tena, sisi sio watenda dhambi tena, sisi sio watu wa kunyarirwa tena. Kama Yesu alifufuka, hata biashara yako itafufuka. Kama Yesu alifufuka, hata maisha yako yatafufuka. Kama Yesu alifufuka, hata mambo yako yote wewe ndio unayajua yanafufuliwa katika jina la Yesu. Hakuna kurudi chini, hakuna kufinyiliwa, hakuna kuaibishwa. Yesu Kristo alipitia hiyo ili na sisi tukipitia tukaange na matumaini ya kwamba there is hope. Huko mbele kuna matumaini. Watu walicheka. Watu walicheka na kusema nĩtwakanina. Walicheka hata wale viongozi wa dini walicheka sana, wakasema huyu mwenye alikuwa anatupatia kombe tumemaliza, tumemaliza na tumeweka kwa kaburi. But kile ambacho hawakujua ni ya kwamba Yesu hawezi malizwa. Wale ambao wameshikilia Yesu hawawezi malizwa. Nataka kusikia amen, watu wa Mungu. Natamani kusikia amen kwa wale ambao hawawezi malizwa na ibilisi, hawawezi malizwa na maadui, hawawezi malizwa hata na viongozi wa kidini, hawawezi malizwa na watu wa kijiji, hawawezi malizwa na kamati ya roho chafu katika jina la Yesu Kristo. Sisi tuko na enough evidence ya kwamba Yesu wetu ako hai na sisi tuko hai katika jina la Yesu Kristo. Tuinue sauti zetu mbele za Bwana tunapomalizia kwa maombi, tukimwambia Bwana Kristo, tunatangaza ya kwamba jinsi ulivyo hai nayo matumaini yetu yamekuwa hai. Jinsi ambavyo kanisa lako linasimama mchana wa leo na kusema Yesu Kristo yuko hai, unaenda kufufua matumaini yetu, unaenda kufufua maisha yetu, unaenda kufufua ndoa zetu, unaenda kufufua mashamba yetu, unaenda kufufua biashara zetu, unaenda kufufua kazi za mikono yetu. In the mighty name of Jesus. Kinda raba bozika rama hande lima zeria. Maisha yetu yanafufuliwa, maisha ya wanafunzi yanafufuliwa wanapojiandaa kumalizia holiday yao ya mwezi wa 4. Tunatangaza ya kwamba wanafufuliwa. Wanapojiandaa wazazi kuwarudisha watoto shule, matumaini yao yanafufuliwa in the mighty name of Jesus. Wale ambao hawakukuwa na mbegu za kuweka kwa mashamba, tunatangaza ya kwamba Yesu aliyefufuka awatembelee mchana wa leo. Wale ambao wamegonjeka mpaka wamekufa moyo, natangaza wafufuliwe, natangaza wafufuliwe, natangaza wafufuliwe. Mariko bosheteria rimazeria rimazika, wafufuliwe mchana wa leo, wafufuliwe mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine walikuwa wamekufa moyo, jinsi ambavyo wanafunzi walikuwa mpaka wanajificha, wanajifungia kwa nyumba. Hatutajifungia tena, kwa sababu Yesu Kristo anatupatia nguvu ya kupambana na huu ulimwengu na kuangusha huu ulimwengu na kuangusha hata nguvu ya vifo, kuiangusha chini in the mighty name of Jesus. Wewe Kristo umefufuka, njoo ufufue maisha yetu. Wewe Kristo umefufuka, njoo ufufue kanisa lako. Wewe uliyesema nguvu za giza hazitalitingiza kanisa lako, shuka utetee kanisa lako, shuka utetee watu wako, shuka utetee Wakristo hawa in the mighty name of Jesus Christ. Wale wote ambao ni wagonjwa, natangaza kupona. Natangaza mpokee uponyaji wenu mchana wa siku ya leo. Receive your healing.
Receive your healing, receive your healing, receive your healing, receive your healing in the mighty name of Jesus Christ. Hakuna silaha itakayoinuka juu yako itakayofaulu tena. Hakuna taabu zitakazoinuka juu yako zitakazofaulu tena. Umeinukiwa kwa njia kubwa mpaka ulikuwa umekufa matumaini. Yesu Kristo aliinukiwa zaidi yako, na yeye alishinda kifo, yeye alishinda haya yote, hata wewe utayashinda in the mighty name of Jesus Christ. Hata wewe utayashinda katika jina la Yesu Kristo. Hakuna atakaye kuangusha tena. Wewe ni mshindi na zaidi ya washindi katika Kristo anayetutia nguvu. Baba wa mbinguni na Mungu wetu, katika jina la Yesu, tazama tumesimama mbele ya madhabahu yako tukisema ya kwamba Kristo umefufuka, na kufufuka kwa Kristo tumekuja na dhabihu zetu. Ninaomba ya kwamba kila dhabihu ambayo wapendwa hao wamejiandaa kuweza kutoa katika madhabahu haya iwaletee ushindi, iwaletee amani, iwaletee prosperity in the mighty name of Jesus. Wanyama waharibifu waondolewe kwa maisha yao, wadudu waharibifu waondolewe kwa maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wacha faida iandamane na wao kupitia kwa hizi sadaka ambazo wanaenda kukutolea katika jina la Yesu Kristo. Bwana tumeomba, amen, amen, amen. Nataka tutolee Mungu sadaka zetu. Wale ambao wako online, nataka niwape nambari ya kutoa sadaka. Tunatoa sadaka zetu kupitia kwa nambari ya 0740. Unaenda tu kwa send money, utakubali tu. Enda tu kwa send money. Toa dhabihu yako ya kufufuka kwa Yesu Kristo kwa send money 0740 80 93 11 0740 80 93 11 0740 80 93 11 0740 80 93 11. Na ninakutangazia kwamba ukitoa dhabihu yako siku ya leo, huyo Kristo ambaye tumeona evidence ya kutosha ya kwamba alifufuka, atafufua maisha yako, atafufua biashara zako, atafufua maisha yako kabisa, complete in the mighty name of Jesus. Kuna wale walikuwa wamekufa moyo, lakini kukufa moyo hakuko tena, kwa sababu Kristo amefufuka. God bless you. God bless you. Nawapenda sana na ninawatakia mema. Wakristo, nataka tuweze kuambia watu wa online kwa heri wanapoendelea kutoa sadaka zao. Nataka tuwashangilie vizuri kwa shangwe na vigelegele tunapowaaga. Tuko sawa? Shangwe na vigelegele wewe! Thank you, thank you, thank you. Happy Easter and God bless you. Wengine tuendelee kuleta sadaka zetu. Tuwekewe kikapu ya sadaka hapa.